Kubwa sana hiyo.
Wewe Pilau kuwadi.
Na unaamini vijana mtoto kuwaji huyo
Mimi kuadi kwa hiyo au sio?
Unapiga ndogo ndogo.
kafa eti huyo.
Dokta, mimi kuadi.
Na mtafutia engo zake yule. Nitakuweka siku moja ndani, wewe una watu.
Na nataka nikuulize.
Na kuweka kituo ambacho huwezi mtu yote hawezi kujua. Ni kama unabisha alete mkono. Mimi na watu na
Mimi mtu wa ovyo, muongeaongeaji, kazi yake kuongea. Tena sio kuongea, kazi yake kuropoka. Kwa hiyo kila mtu anataka kumropokea tu. Kumbuka.
lete na huku na rekodi, lete mkono.
Pilau jiangalie.
Weka uthibitisho ulipotea.
Kwa mimi namkuwa
Utarogwa, utarogwa Pilau.
Weka uthibitisho na uniwezi kwa uchawi. Uniwezi kwa fitna.
Utarogwa.
Kabla kwanza hatujafika mbali, Dr. Kumbuka, unaweza ukampa uchawi kiasi gani? Yaani uzito wa uchawi alionao.
sijui, mimi sijui sababu siwezi kujua mtu uchawi wake.
Mimi shahidi namba 1.
Mimi jamani, Dr. Kumbuka anataka kuniroga. Na mimi ukigombana mimi kwa mambo ya uchawi uchawi na kurudisha kwa Wasafwa. Bwana, kuna kijana huku Mzalamu analeta maneno maneno mengi, wanadili naye. Yaani kwenye familia yetu, familia ile ya Usafwa wenyewe kabisa kwetu, mimi ndo wa kwanza kupanda ndege.
Mtazamaji wa Jambo Tanzania Media, katika pita pita zetu za huku na huku kwenye mitandao tukakutana na story story hivi zikatustua kidogo, lakini tukasema kwa sababu ni mwanetu na tunajuana naye pia tunafanya naye kazi, sio mbaya kumfuata na kupiga naye story, kuzungumza naye kuhusiana na hiki cha leo ambacho tumekiona kuhusiana na mitishano, watu wanatishiana maisha au vipi bwana? Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Music Action, like na subscribe. Niko na Mr. Jackson Mc Pilau. Bwana, kabla kwanza hatujafika mbali, Dr. Kumbuka, unaweza ukampa uchawi kiasi gani? Yaani uzito wa uchawi alionao.
Sijui, mimi sijui sababu siwezi kujua mtu uchawi wake. Lakini yeye anajitamba, yeye mchawi. Yeye ana watu. Sasa utajueje sasa mtu kwenye uchawi wake? Huwezi jua.
Lakini tumeona ile clip ulikuwa ukisikika na wewe ukiwa nyuma pale, nakwambia bwana, mimi uniwezi kwa uchawi, uniwezi serikali, uniwezi chochote wewe.
Yule si muongea ovyo. Yule muongea ovyo. Sasa katika uongea ovyo nikamwambia mimi nakurekodi kwa sababu ananitisha yule bwana. Yule bwana ananitisha yule. Na hapo anachonitishia mimi sijui. Anachodai si anasema eti mimi nina demu wake huwa yani sio kwamba natembea naye. Anasema huyo demu wake mimi namkuadia. Sasa mimi nashangaa kuuliza huyo ana mke wake. Huyo demu anayesema demu wake demu gani? Kwa hiyo ndio kwa anaongea ongea pale, nikamwambia bwana mimi nakurekodi ili bwana ikitokea la kutokea ni wewe. Anasema mimi, anasema oh mimi uniwezi kwa lolote kwa serikali, sijui anamtegemea nani yule bwana, amenitisha sana. Kwa hiyo nikamwambia namrekodi na nimemrekodi. Kwa hiyo likitokea la kutokea mimi ni naye yule. Sababu mimi mwenyewe naye mambo haya anayosema sijui ya kiutaalamu mimi mwenyewe ninayo vile vile. Kwa hiyo mwambieni Dr. Kumbuka maneno maneno yake hayo ajiangalie. Sio kila maneno anaropoka tu. Yeye kwa sababu amezoea kuongea ongea tu, sisi wengine tuna mambo yetu na sisi tuko kimya tu. Huwa hatujitangazi. Sisi sio waongeaji.
Nashindana.
Sisi tunafanya. Kwa hiyo akitaka mashindano ashindane. Akitaka wewe mwambieni, akitaka kushindana na mimi kunitishia tishia mwambie. Wewe mtu hujui hata from nowhere, hey, unamkoadia mwanamke wangu, unampeleka kwenye mabendi. Mimi nimkodie mwanamke wake? Labda anataka mwenyewe mwanamke wake. Aache mambo yake tena, mwambie bwana.
Hivi baada ya kukata ile video kimeendelea nini pale? Mmefikishana wapi?
Kwa sababu tulikuwa studio, tulikuwa studio, kwa hiyo kipindi kwa kiko kwenye break, kwa hiyo kila mtu ameendelea mambo yake. Kuna producer alikuwepo pale akanitoa mimi nikaenda nje, yeye akaendelea na kipindi. Umeona? Kina mimi kuepusha shari nikaondoka zangu pale nikamwacha. Si mtu wa ovyo, muongea ongeaji, kazi yake kuongea. Tena sio kuongea, kazi yake kuropoka. Kwa hiyo kila mtu anataka kumropokea tu. Nataka nimtie makofi pale, sema ndio hivyo, watu walikuwepo pale wakaamlia.
Hivi kumbe na mwanamke mwingine tofauti na wewe anasema.
Hiyo atajijua yeye. Sasa ndo ajue sasa huyo mwanamke anayesema mimi namkuadia mwanamke gani? Kwa sababu mke wake mimi sina urafiki naye. Huyo mwanamke namkuadia mwanamke gani? Ndo aseme sasa na yeye sasa. Isije tukachoma utambi bure kibiriti kikaungua. Kwa sababu mke wake mimi sina urafiki naye. Aseme sasa huyo mwanamke mwanamke gani ambaye mimi namkuadia? Aseme.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na shindano ambalo umeliandaa Smart Karaoke Competition 2020 2022.
Hayo ndo sasa ndo mambo ya msingi ya kuongelea kuliko kuanza kumuongelea mtu ambaye hayo mambo ya umbea mimi ndo sipendagi, anaropoka ropoka ovyo.
Anza umbea kidogo.
Bwana, kwanza mimi namshukuru Mungu, mashindano ya Smart Karaoke yanaenda vizuri kwa sababu tumefika hatua ya nusu finali na tulikuwa na vijana zaidi ya 50. Sasa hivi tumebaki na vijana 15.
Kwa hiyo tunategemea kuona ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaposema vijana 50 waliotoka nao walikuwa wakali, lakini waliobaki ni wakali zaidi. Yaani mpaka majaji wangu wanapata changamoto ya namna ya kuwatoa inakuwaje, kwa sababu wote wakali wana uwezo mkubwa, lakini kwa sababu kwenye mashindano anatakiwa mshindi mmoja na wa pili na watatu, tutaenda nao mpaka finali tuangalie sasa ni nani. Lakini kiukweli mambo ni mazito, yani mambo yamepamba moto sana.
Labda uhitaji wakati unaanza kuselect hao vijana, uhitaji wao ulikuwaje? Walijitokeza sana, wengine ukaamua kuwaacha ama hawakuja zaidi, ulifanya kama kuwalazimisha kushiriki?
Tangazo lilivyokwenda waliojitokeza ni wengi sana, na mpaka ikafikia siku ile ya kwanza tulianza mashindano saa 2 kamili, tulienda mpaka saa 10:30 ya alfajiri. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo inaonekana sasa huku mtaani jamani, vipaji ni vingi sana, vinahitaji sapoti na vinahitaji watu waandae hizi mambo ya mashindano hayo mengi ili waweze kuonekana kama ambavyo waliweza kuonekana wakina Kayumba. Hao wameonekana kupitia mashindano, wakina Peter Msecho walikuwa huku walionekana kupitia mashindano. Kwa hiyo tutengeneze hizi mambo mengi, haya mashindano hayo mengi, vijana waibuke, watajitokeza wengi, vipaji ni vingi jamani. Yaani vipaji ni vikubwa sana sana, vinahitaji uwekezaji, vinahitaji namna ya watu waweze kuwaona. Wanawaoneje sasa? Ndio lazima haya mambo ya mashindano yawepo. Hata wengine wajitokeze, waongeze nguvu. Kama kuna watu watajitokeza kuniongezea nguvu, mimi niko tayari kuandaa mashindano zaidi na zaidi, ili hawa vijana waoneshe vipaji vyao.
Tumesikia yakiisha haya kuna ya pikipiki, watu wanashindana ya pikipiki.
Baada ya mashindano haya ambayo yataisha, tutakuwa na mashindano mengine makubwa ambayo yatashindana kwa watu kupata pikipiki. Kwa hiyo vijana baada ya haya watashindania pikipiki. Siku hizi boxer wenyewe wanataka vijana. Kwa hiyo tutawekea boxer na tutawatangazia utaratibu wa kuweza kujiandikisha, na tutatembea zaidi ya baa 10 kuweza kutafuta kipaji kimoja kimoja, alafu baadaye watakutana sehemu moja. Kwa hiyo si mchezo, wajiandae baada ya haya mashindano kuisha.
Kama kiongozi sasa, CEO, kitu gani ambacho ni ndoto yako? Yaani kuwafikisha vijana, ndoto zako yani unatamani wafike wapi?
Kwanza mimi nafanya mashindano, ukiacha hizo zawadi ndogo ndogo wanafanya, mimi tayari mpaka sasa hivi nina bendi, yani nimeisha sajili bendi. Kila kitu nimefikia, yani nimefanya kila kitu kwenye, yani nimesajili bendi, imekuwa bendi. Sasa hawa ambao nitakuwa nawashindanisha, wale ambao wanafika kwenye hizo hatua za ya kwanza mpaka ya pili, ndo watu ambao nataka kufanya nao kazi kwenye hiyo bendi. Hiyo bendi nimeisha sajili, inaitwa Smart Music Band. Tayari hadi BASATA nina kila kitu cha document za BASATA. Kwa hiyo ni watendaji tu ndo ambao na sasa hivi tunawangoja.
Kuna story fulani nilisikiliza, ndio maana nikakuuliza swala la ndoto za vijana sasa. Inasemekana umeshatimiza ndoto. Kivipi? Mbona kijana mdogo ndoto zimetimia vipi? Gari tayari, nyumba tayari, mwanamke mzuri tayari.
Ndoto, unajua watu wengi wana focus kwenye mambo ambayo si hayako nje ya uwezo wao. Mimi ndoto zangu ambazo nimetimiza na mpaka sasa hivi nasema nimemaliza ni kwamba vitu ambavyo nilikuwa nikivitaka, nikiviwaza nikiwa mdogo nasoma, vyote nimefanya. Nilikuwa napenda sana magari. Kwa hiyo nilikuwa nikimuona conductor namna ambavyo ananing'inia mlangoni kama tunaenda safari labda na mama, nilikuwa napenda sana. Nikasema mimi nikiwa mkubwa nitakuwa conductor wa daladala. Na kweli nilivyomaliza tu darasa la 7, kazi ya kwanza kuifanya ilikuwa conductor daladala. Nilipoifanya ile kazi nikawa nimetimiza ndoto yangu ya kwanza. Nilipofika kwenye ukondakta daladala nikapenda kuendesha gari. Yaani sasa ule ukondakta nikaona kama dereva anafaidi. Nikawa dereva, nikaendesha gari, nikafanikiwa kuendesha daladala. Wakati naendesha daladala nikawa natamani sana madereva wale wa malori makubwa wanavyoyaendesha. Nikaenda nikafanikiwa, nikaendesha. Sijui unanielewa? Nikaenda kwenye starehe. Kwenye starehe nilikuwa napenda sana DJ anavyochezea, DJ anavyopiga piga kwenye zile zamani CD walikuwa wanatumia. Nilikuwa napenda kweli. Niliacha kazi zote weze amini, nikaenda kuwa DJ. Nikawa DJ, kwenye DJ nikawa natamani kuwa MC. Nikaona MC kama anafaidi sana kuliko DJ. Sijui unanielewa? Nimepita nikaacha DJ nikawa MC tu kwenye mabaa. Yaani mimi nikawa na MC kwenye mabaa tu. Hiyo ndoto nikatimiza. Nilivyokuwa kwenye mabaa Nikaona hawa ma MC wa kwenye harusi mbona kama wanapata hela nyingi sana. Nikaanza kujifunza MC wa harusi. Nimetimiza, nimefanya MC wa harusi na nafanya MC wa harusi. Nikaona ma MC wa harusi wanaokuwa watangazaji wa radio kama kuna kitu wanapata kikubwa, nikasema acha na mimi nitafute kazi ya kutangaza kwenye radio. Nimefanikiwa, nimepata kazi kwenye radio, nimetangaza, nimefanikiwa. Kwa hiyo angalia hizo ndoto. Kwa hiyo lakini pia wakati nilikuwa mdogo nilikuwa natamani pia kupanda ndege nini. Ndege nimepanda. Nimepanda ndege.
Bwana.
Nimepanda ndege nimemaliza. Wakati mdogo unajua familia zetu duni. Nilikuwa natamani kwenye nyumba yangu niwe na TV, niwe na radio kubwa. Zamani kulikuwa kuna maredio makubwa makubwa. Nimenunua hayo maredio yale makubwa kabisa, makaseti nishanunua, nilikuwa nalo nyumbani kwangu. TV nimenunua. Sasa ni ndoto gani tena? Nimetimiza ndoto zangu. Kwa hiyo mengine haya bana yanayokuja yaje tu. Lakini
Kwa sasa hizi kazi ni kutimiza ndoto za vijana wengine.
sasa hivi acha tuwatimizie watu ambao wanatamani kufika kwenye ndoto zao. Lakini mimi namshukuru Mungu, sijapata pesa, sina mafanikio, lakini ndoto zangu kila ambacho nilitamani kufanya nimefanya. Kwa hiyo sijawahi feli kutamani kufanya kitu alafu nisifanye, vyote nimefanya. Kwa hiyo hizo ni ndoto. Kwa hiyo kama umetimiza ndoto zako kama hizo, hata wewe ambaye unanisikiliza, angalia vitu ambavyo ulivipenda umefanya. Kama hujafanya endelea kuvipambania. Lakini kama umevifanya, hizo ndo ndoto zako. Hayo mengine utangoja sana. Ndio maana sasa hivi mimi nafanya mambo yangu tu. Nafanya mambo yangu tu tena kwa kurelax, kwa sababu nimefanya kila ambacho nilikipenda, nimefanikiwa. Na nimefanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefanikiwa. Hizo ndo ndoto zangu.
Mbeya boy, si ndio?
Hata kwenye mitandao yangu ya kijamii utaona na kitu nasema, na hashtag yangu inaitwa Usafwa mwingi sana. Mimi Msafwa. Alafu mimi ndo Msafwa niliyefanikiwa.
Sio Unyakyusa tu.
Mimi ni Msafwa. Kwa hiyo na hashtag yangu inaitwa Usafwa mwingi sana. Alafu najivunia mimi ndo Msafwa ambaye nimefanikiwa kwenye malengo yangu, nimepanda ndege. Si kwetu milimani, Wasafwa wenzangu nimewakilisha vyema kabisa. Kwa hiyo nikifika kule Mbeya, Wasafwa wenzangu wanajivunia. Mimi najivunia. Kwanza kingine ndio maana nakwambia ni mafanikio. Sisi kwetu, yani kwenye familia yetu, familia ile ya Usafwa wenyewe kabisa kwetu, mimi ndo wa kwanza kupanda ndege. Sasa unaona jambo dogo? Mimi ndo wa kwanza kupanda ndege kwenye familia yetu, yaani kwenye kijiji chetu. Mimi ndo wa kwanza kupanda ndege. Kwa hiyo nikifika kule wanajua wana kijana wao Msafwa ana mafanikio, mafanikio ndo hayo. Wewe kuna mtu anaweza kana ananichukulia poa, lakini mimi nikifika kwetu kule kila mtu ananiheshimu. Kwa hiyo ndo maana najidai. Kwanza nimejidai kwenye hayo mafanikio niliyoyapita. Nimejidai kwamba katika kabila langu kule kijijini ambako natokea kwenye asili ndo wa kwanza kupanda ndege. Nakwambia hajatokea, ndo wa kwanza kupanda ndege. Na wakati nawahadisia sasa, unajua Wasafwa nao wabishi. Bwana jamani nimepanda ndege, wakasema wewe ukweli? Kwa hiyo nikawa naonesha picha. Bwana hii hapa ndo wameamini.
Pale mlangoni pale.
Nilipiga, wewe sikukubali, nipige picha na kwa hiyo ninayo. Nikiwahadisia naambia jamani hii hapa nilipanda, ndo wanaamini. Ila Msafwa mwambie tu ulipanda ndege, alafu uwe hujapiga picha akuelewi. Kwa hiyo nikatafuta hadi ushahidi, picha ninazo na waonesha Wasafwa kule, bwana jamani nilipanda.
Sawa sawa. Turudi kwenye entertainment kidogo. Sawa, wakati tunamaliza hapa, tunamaliza. Video gani kali sasa hivi kwako, yani ukiangalia unaona hii, da, huyu kakamua kinoma yani kwenye video ambazo ukizitizama?
Kwenye hii video ya Tundamani kama ina vitu sana.
Oh yeah, Tundamani na Harmonize eh.
Kama yani wao wamefanya lakini ina kitu tofauti. Kwa mimi napenda mtu ambaye anakuja na kitu tofauti, yani cha kushtua, yule nini? Yani hivyo ya Tundamani na Harmonize naona iko okay. Wengine wamefanya lakini yeye amefanya utofauti ya.
Yote kwa yote tukaribishe tena kwenye Smart Karaoke, tunamaliza.
Wajitokeze watu Jumaa ngapi hiyo Alhamis, wajitokeze kwa wingi waje wajionee jamani. Mambo ni mazuri. Yaani hii ni mashindano lakini ni burudani.
Kama mwenye nao mwenyewe burudani pia.
Mimi mwenyewe kwanza chifu jaji yenyewe burudani. Yaani kwenye kujaji wenyewe unapata burudani na Amini pale. Amini anajaji anaimba. Bwana nina producer pale DJ Mrisho anajaji anafikiria kumrekodia. Na nina mdau Side nani Lubea yule ni mdau wa mziki yani. Anafikiria huyu nitakuwa shabiki yake. Sijui mnanielewa vizuri. Alafu nina kipenzi yani na mtu yani yeye yupo tu aeleweki eleweki yupo naye pale. Kwa hiyo ni burudani kiukweli.
Wadhamini?
Niwashukuru wadau na wadhamini. Kuna wadau na wadhamini. Niwashukuru Masai Hawa wanaitwa Meridian and Masai Club. Meridian Hotel hapa. Hawa wametupa nafasi lakini pia wamedhamini. Lakini pia niwashukuru dada zangu ambao ni wadau kindakindaki. Dada yangu dada Angel Trendy, vile vile ni mshukuru dada Angel Bushoke, lakini pia kaka yangu Chazi Baba Kingunge amesema atamvalisha yule mshindi wa kwanza kuanzia juu mpaka chini, naye ni mshukuru. Kwa hiyo waendelee kunipa support, mimi ni kijana wao na mimi nataka kuonyesha vitu vingine watu wavione. Support, tunahitaji support si vijana ili tuweze kuwa support watu wengine, sio kufanikiwa. Mimi nasema kwenye mafanikio tayari.
Swali langu la ziada la mwisho kabisa. EFM wanakupa support yote kwenye kuibua vipaji?
EFM wananipa support kubwa sana. Kwanza wananipa interview, wananipa matangazo. Kwa hiyo nawashukuru sana mabosi wangu, hawaniachi kwa kila jambo ninalolifanya. Lazima nikisema, yani nikipiga simu moja tu, boss, na jambo langu nahitaji interview, sio la kuuliza. Ndio tunachojivunia. Umeona za mafanikio. Mafanikio mengine ambayo ninayo ndo hayo ya kujuana na boss. Mimi nina namba ya Majei. Majizo mimi si mmoja tu. Akia nani tena nakwambia. Yaani hiyo ndo mafanikio. Yaani mimi Majizo nainua simu moja tu. Oya bosi vipi? Wewe hiyo nafasi unaipata wapi? Wangapi wanatamani kuwa na namba ya Majizo? Lakini mimi Majizo nikiamka saa nyingine naamua tu, yaani naamua tu kwa ili asinisahau. Naamua tu bosi, vipi bwana? Bwana vipi? Yaani asinisahau, ninayo. Na sio namba ya mchongo, namba yake ambayo inampata muda wote. Sasa unataka mafanikio gani kwenye dunia hii?
Dr. Kumbuka tunamrushia majini mangapi?
Yule mpuzi tu majini yule mimi nikienda Mbeya Usafwani hapo. Mimi nikilalamika Usafwani. Mimi nikilalamika msafwa wao kwamba bwana msafwa wenu huku kuna mzalamu ananiletea za kuleta. Mimi sina mambo hayo. Mimi mwenyewe sina, ila wale wanaonitegemea, wewe. We wanaonitegemea hatari. Wanaonitegemea ni kiboko. Yaani mimi sipigani na mtu, wale wanaonitegemea na ninaowakilisha Wasafwa. Ukinikosea mimi unadili nao. Sababu nawawakilisha vyema. Kwa hiyo mimi ukigombana mimi kwa mambo ya uchawi uchawi na kurudisha kwa Wasafwa. Bwana kuna kijana huku Mzalamu analeta maneno mengi, wanadili naye. Wasafwa. Uliza akwambie Wasafwa. Hatari. Wasafwa hatari.
Bwana poa sana. Asante sana bwana. Bwana kweli.
Sisi wepesi ila tuna watu wanatuguide wanasema.
Mna mabodyguard wasioonekana.
Yaani sisi tuna mabodyguard hawaonekani. Wao wanafanya kuguide. Sisi hatutembei na mabouncer ila tunao. Wao machifu. Sisi tunaishi na machifu.
Hiyo nimeelewa sana. Tunao mabodyguard ambao hawaonekani by the way. Tumemaliza nayo hiyo. Mimi naitwa Jay Waladha, hii ni Jambo Tanzania Media. Hii ni exclusive ambayo tumekutana naye mwanetu ambaye tunafanya naye kazi na tumepiga naye story nyingi nyingi zaidi na zaidi. Kikubwa zaidi ni it's all about smart karaoke, lakini pia entertainment na vitu kama hivyo. Asante mwanangu Indostani nyuma kamera, lakini pia right wangu pia Indostani HD pia. Mimi naitwa Jay Waladha, mikanda bizo, like, subscribe Jambo Tanzania Media YouTube, tunapepea kwa hewa.